Na hapa nipo na wanalunyasi, wana Simba wamesema ni wekundu wa Mbezi shule sokoni. Nipo nao hapa kupiga nao story mbalimbali kuelekea mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya RS Berkane, ikiwa ni fainali ya mkondo wa kwanza itakayochezewa Morocco. Okay, tupo nao hapa katika kuhakikisha kwamba tunapiga nao story mbalimbali, tukianzia na kiongozi. Kiongozi yuko wapi? Okay, dada, habari yako?
Salama za wewe?
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Pili Mlali.
Okay, tawi lako umesema la kwenda kwa jina gani?
Tawi langu linaitwa Mbezi Shule Sokoni.
Ndio.
Mimi ni katibu wa lile tawi.
Okay, mmekuja kumsapoti mnyama. Nini matarajio yenu kuelekea fainali ya mkondo wa kwanza?
Matarajio yetu sisi ni kuchukua ubingwa.
Yes. Nadhani RS Berkane ana namna yote anaweza kuwazuia.
Hana uwezo wa kutuzuia.
Ndio.
Tuna uwezo wa kutoboa kule kule kwake. Na ushindi tunaanzia kwake alafu tunakuja kumalizia nyumbani.
Okay, tuje kwa brother hapa. Brother, habari yako?
Poa poa.
Unaitwa nani brother?
Naitwa Emmanuel, ni msemaji.
Unadhani silaha yenu kubwa kuelekea mchezo wa leo ni nini ambacho mnajivunia kama silaha yenu kubwa kushinda mchezo wa leo?
Kila mchezaji ana uwezo wa kushinda na kila mchezaji wa Simba, si hatutegemee mchezaji mmoja.
Yes.
Sisi kila mchezaji anakufunga.
Ndio.
Hata golikipa kama anaweza akawafunga.
Ndio.
Oa blaza, nikwambie kitu, nimeota ndoto Simba inashinda goli 2-1, na ndoto nazoota mimi ni ndoto zinatokea kweli. 2-1, Mwarabu anakufa kwake.
Mwota nani amefunga nani na nani?
Kwa wachezaji sikutajii.
Ndio.
Kwa wachezaji sikutajii.
Lakini leo kutoboa ni lazima.
Ila leo kutoboa ni lazima, goli 2 zipo.
Ndio. Baadhi ya watu ikiwemo wapinzani wako, watani wako wa jadi wamekuwa wakikukandia kwa namna moja au nyingine, wakuambia kwamba hapo ndo mwisho wako, utoboe, utachukua medali tu. Wewe una nini la kuambia?
Watani gani hawatuchezi wa Banapua?
Yes.
Kama wabanapua hatuchezi, nachowaambia wadili na mechi yao ya huku.
Ndio.
Mechi ya wanaume hayawahusu wao, ni wanawake, waendelee na mechi yao ya kwamba ya kesho. Naona wamepita na kosta zao wameandika hatuchezi.
Ndio.
Sasa sielewi hatuchezi ni mchezo gani, sijui wa kesho, sijui nini.
Yeah.
Kwa hiyo so tu mimi naiombea Simba ushindi leo, ni lazima 2-1.
Okay, asante sana brother.
Asante.
Brother ni aje?
Fresh fresh.
Kama kawa.
Kama kawa.
Unaitwa nani mzee?
Kwa majina naitwa Justin Mtega.
Nyewe wekundu wa Mbezi mnatumia slogan gani?
Sisi Simba kwenye mashindano ya kimataifa ni making scheme. Yeyote lazima bondo tunachukua finali.
Yeah. I see. Matarajio yako wewe binafsi kuelekea mchezo wa leo una matarajio gani?
Matarajio yangu ni makubwa sana. Kwanza kabisa naamini katika uwezo wa kocha. Kocha Fadlu amekuwa ni kocha ambaye anajaribu kusoma wapinzani na naamini ameshalifanyia homework kwenye uwanja wa mazoezi. Wana Simba kwa pamoja saa 4 tukashuhudie mechi kabumbu kabisa. Simba anaibuka na ushindi wa goli 2-0.
Baadhi ya mashabiki wanaonekana kuwa na hofu wakiwaogopa RS Berkane, ukizingatia kwamba wana experience na mashindano hayo na mpaka sasa wamefanikiwa kuchukua kombe mara mbili. Una nini la kuambia mashabiki wenye uoga na timu yao?
Kwanza kabisa waondoe woga kabisa kabisa, kwa sababu hata ukiangalia kocha wetu pia na uzoefu na wao, ameshaiwafunga mara mbili kule. Kwa kwenye hilo swala na matumaini kocha anaenda kuna nini.
Unadhani kocha ndo silaha yenu kubwa mnaoitegemea ni kama wana Simba?
Kwanza kabisa ni kocha na benchi lote la ufundi kwa ushirikiano wao kwa pamoja ni kitu kimoja. Kama tulivyosema kauli mbiu yetu Simba nguvu moja. Hivyo naamini mechi ya leo kwa ushirikiano kwa pamoja, kocha, benchi la ufundi, wachezaji wana morali kubwa, nimewaona wamerusha baadhi ya clip, wana morali kubwa kwa kweli. Yaani hata nje ya uwanja tumeshashinda. Kwa hiyo ni kusubiri tu muda, mwisho wa siku mimi naamini mbili bila zipo. Na mwisho wa siku Mkapa, kama itakuwa ni Mkapa au wapi popote, si lazima tumalize mashindano.
Mwenyewe. Mama mwenye tisheti nyeupe, karibu. Sogea na hapa kidogo. Sogea kidogo, usiogope, usiogope. Slogan ya ubaya ubwela, wewe unaitazamaje kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya RS Berkane?
Slogan ya Simba mimi naiona Simba iko juu na Simba inafanya vizuri.
Ndio.
Toka tulivyoanza mashindano yote ya kimataifa tumecheza vizuri na tuna kocha mzuri na tunawapongeza hata wachezaji wanacheza vizuri na hata mechi ya leo tunaomba Mungu tupate ushindi mnono na tuna uhakika wana Simba wote tutafurahi leo.
Ndio. Ndio.
Takwimu zinaonyesha kwamba mnyama hajapoteza mechi yoyote ya nyumbani. Unadhani hiyo ni moja kati ya silaha ambayo inawapa matumaini nyie kunyanyua kikombe?
Kabisa, hiyo ndo silaha yetu ambayo inatupa matumaini, kwa sababu tunajua nyumbani ni nyumbani tu. Hamna mtu ambaye anaweza kuja kutuzuia, kwa sababu tunakuwa na mashabiki wanakuwepo wengi na wachezaji wanapata nguvu kwa ajili ya mashabiki. Kwa hiyo ushindi muhimu nyumbani.
Vipi kwa ugenini siku ya leo?
Siku ya leo tunachokitaka, tukitoa sare moja tunakuja kumaliza nyumbani.
Hakuna wasiwasi.
Hatuna wasiwasi na timu yetu wala benchi la ufundi, tunalipongeza kwa ushindi.
Okay, asante sana. Brother, habari yako?
Salama kabisa.
Inaonekana una vibe sana brother.
Kabisa kabisa.
Hebu tupigie ile ya ubaya ubwela, ile inapigwaje?
Ubaya ubwela hii tunabeba hii.
Hii tunabeba.
Tunabeba.
Brother, we una nini la kuwashukuru viongozi wako wa Simba Sports Club? Tunaona kwamba kwa misimu mingi Simba imekuwa ikiishia robo finali, lakini leo inaenda kucheza fainali na kuandika historia yake kwa mara nyingine. Wewe kama mshabiki wa Simba una nini la kuwaambia viongozi wako?
Mi kama shabiki wa Simba ninawapongeza viongozi kwa kutusapoti, wadhamini wote kwa kutusapoti hadi tumefika hapa. Bila wao tusingefika hapa. Wanatudhamini, tunasajili wachezaji wazuri na wachezaji wanajituma, wanapambana, tuna kocha mzuri. Mungu Mwenyezi atatubariki leo tunashinda hii game. Na tukicheza kwa Mkapa tunamaliza. Mwenyezi Mungu tu tunaiombea Simba yetu ifanye vizuri na hii kombe tunabeba. Ili letu hili. Likifika huku Tanzania ili alirudi, alipandi ndege tena. Linabaki hapa hapa alafu linazunguka mikoa yote. Watakubali tu. Wenyewe tu hapa, yani tutawafunga kwa maneno tu.
Labda niongezee anavyosema inazunguka mikoa yote. Tukishachukua kombe, mkoa wa kwanza kombe litakanyaga kwa marehemu aliyekuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, litaenda Chato kombe kwa heshima yake, kwa heshima yake kombe litaenda Chato.
Baada ya hapo watakaopata tabu ni kina nani?
Watakaopata tabu, mwenyekiti njoo. Njoo, leo umuulize swali, watakaopata tabu.
Ubaya ubwela, ubaya ubwela.
Anauliza watakaopata tabu.
Mwenyekiti kama mwenyekiti nimefika. Naam, naam.
Watakaopata tabu baada ya kunyanyua kikombe nambari 1.
Bwana. Haise. Yaani kwanza hiyo siku, yaani ndugu mtangazaji, hiyo siku sipati picha. Kwanza kuna watu kwanza sidhani kama wataonekana Tanzania. Kuna watu wataama. Ya wazee hatuchezi. Yani shughuli haiwahusu, ila hii shughuli ni ya nchi. Sisi kama taifa leo tunaanza Morocco, tumeenda kutetea taifa la Tanzania. Sio Simba, yani ni Tanzania. Inatetewa na Simba. Nadhani kwa mimi ninavyoona kuna watu wataama nchi. Kuna watu wataama nchi.
Wanasema hamna maajabu yoyote kwa kuwa hata mwaka 2022 walicheza fainali ya kombe la shirikisho.
Bila kombe. Bila kombe.
Medali tayari wanayo.
Medali mimi hapa yenyewe nishavaa medali. Tushavaa medali paka hapa. Sisi tushazoea medali. Shida yetu si kikombe, tunataka tumkabidhi Mama Samia. Tukitoka hapo kwa Mama Samia tunabidi tumuombe kiongozi wetu, tajiri yetu, Bwana Dr. Mohamed tajiri, namba yani tajiri, tutamuomba tulipeleke Chato, kidogo kwa mzee wetu marehemu hayati.
Wewe kama mwenyekiti una maono gani kuelekea mchezo wa leo?
Leo maoni yangu, maono yani kwa mimi kuna bao moja kule ugenini safi kabisa, la Elie Mpanzu Kibisawala.
Maono. Kwa leo kushinda ni lazima.
Kushinda ni lazima. Leo tunatetea nchi yetu, leo tunawakilisha nchi yetu, na naamini taifa kama taifa leo litafurahi. Sio usione kwamba tumekuja huku tumeacha kazi zetu, tumekuja kusherekea ushindi wa leo. Na furaha ambayo kama sisi wana Simba tunajua mioyo yetu sasa hivi inatarajia makubwa zaidi, na tuna imani kubwa kwa sababu Mwenyezi Mungu alipotutoa tunajua alipotutoa, na mpaka sasa hivi tulipofika kiukweli, yani tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu sio mapenzi yetu, ni mapenzi yake. Watu wengi sana watuangusha, wanatamani tuanguke, wanatamani sisi tudondoke, lakini Mungu anatutoa Kwenye shida na raha mpaka tulipofika tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Yaani hii ni shida raha yetu kwenye shida yetu. Hii sasa hii naiona hii kombe linadondoka Tanzania. Sio linabaki. Kombe linabaki.
Hem, tunaomba mtupigie slogan yenu wote kwa pamoja.
Slogan yetu sisi hii tunabeba.
Tena tena.
Hii tunabeba.
Ubaya ubwela.
Kama kawaida.
Ndio.
Kombe letu linabaki.
Ya, hii ni kutoka kwa wekundu wa Msimbazi wa Mbezi wakituambia kwamba hii wanabeba, hakuna timu kama Simba. Simba nambari 1. Leo mji umesimama kama unavyoona, mambo ni ya kuvutia na ya kutisha, mambo ni mazuri kabisa. Endelea kufuatilia Mbughi TV kwa updates za kibabe kama hizi hapa.
Hii tunabeba.